السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أيها الأحبة، tumekusanyika mahali hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizotukufu katika muda huu leo hii Lailatul Ahad, usiku wa kuamkia Jumapili, ambayo kwa tarehe ya Kiislamu leo hii itakuwa ni usiku wa tarehe 4 ya mwezi wa Muharram, ambayo ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu katika mwaka wa 1442 Hijiria, min alhijrati an-nabawiyya, ambao huu pia vile vile ni usiku wa tarehe 23 wa mwezi wa 8 wa mwaka 2020. Tumekutana hapa kwa lengo au kwa madhumuni ya kuelimishana na kukumbushana juu ya mambo yanayohusiana na dini yetu, juu ya watu watukufu wanaohusiana na kunasibiana na dini yetu hii ya Kiislamu, kama mlivyotangaziwa kupitia njia mbalimbali kwamba kutafanyika vikao hivi ndani ya msikiti huu kwenye kipindi cha masiku haya ya mwezi wa Muharram, na maudhui pia mkatajiwa kwamba maudhui zetu zitalenga hasa kuzungumzia mauaji ya dhulma yaliyofanywa dhidi ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye ni Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu wa an abihi. Allah amuradhi yeye na baba yake Al-Hussein ibn Ali radiyallahu anhuma. Kwa hakika hili jambo ni jambo kubwa sana.
Jambo hili la kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa, na tunatakiwa sisi tulifahamu kwa uhakika wake na ukweli wake, na tujifunze ndani yake, kwa sababu hiyo ni moja katika aghradhi au malengo ya kutajwa na au kusomwa historia. Historia inakuwa ni somo, lakini pia inakuwa ni mazingatio. Kwa hiyo tunasoma kisha tunapata mazingatio ndani yake. Kitendo cha kuuliwa Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma ni kitendo kiovu cha kinyama ambacho hakikubaliki, kinastahiki kulaaniwa na kusemwa vibaya, kwa sababu Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ni mtu ana nafasi kubwa sana katika nafsi za Waislamu, kwa sababu ya nafasi yake kwanza alionayo ya usahaba. Yeye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni katika Ahlul Bait, katika wanawachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo karaba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam inampa manzila, ilmu yake na usahaba wake. Kwa hiyo jambo hili lina nafasi kubwa, na tumemchagua yeye kumzungumzia Hussein radhiallahu ta'ala anhu. Kwanza ni kama sehemu katika historia tunajifunza, lakini pili, miongoni mwa sababu zilizopelekea sisi kulizungumza jambo hili ni upotoshaji unaofanywa, upotoshaji wa makusudi unaofanywa kupitia tukio la kuuawa bwana huyu. Baadhi ya madhahib, baadhi ya watu wanalitumia tukio la kuuawa Hussein kama ndiyo kitu cha kujitangaza wao, na isitoshe katika kujitangaza kwenyewe wakawa wanatumia uongo badala ya kutumika ukweli. Sasa sisi tutakiwa tusome tujue ukweli ni upi na upi ni uongo, lakini pia ndani yake tutakuwa tunapata fundisho kwa haya tunayoyatenda na yatakayotendwa na ambayo tayari yashatendwa. Tunapata mazingatio, tunapata somo, tunapata mafunzo, tunapata mauidha ndani yake. Hivyo basi hatuwezi tukaja tukazungumza tu Hussein kauliwa, ilikuwa hivi na kadha wa kadha. Mambo ya kielimu hayapelekwi namna hiyo. Ni lazima kuwepo na tamhid au tautia au tunaweza kuita kama madkhal, namna ya kuweza kuingia hii mada. Lazima kuna vituo na hatua uzipitie, utoe maelezo ili yaeleweke, alafu kisha upate njia ya kupita. Kwa namna hiyo basi majalisi hizi au vikao hivi havitapungua vitano, lakini vinawezekana vikafika 10. Havitapungua vitano. Tutajitahidi kufupisha fupisha, lakini pamoja na kufupisha kwetu hatutaweza kuzungumza chini ya vikao vitano, lakini pia kuna uwezekano vikafika mpaka vikao 10. Kwa hiyo inawezekana 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hili litategemea mingine yatakayotoka kwenu, kwa sababu baada ya vikao kama vitatu hivi au viwili vitatu, tutaanza kutoa fursa ya watu kuuliza maswali. Tutazungumza, tutatoa fursa ya kuuliza maswali. Sasa fursa hii Inawezekana ikazalisha kutanuka kwa maudhui na kuzalikana vikao vingine. Lakini jambo kubwa la kwanza ambalo napenda tulifahamu kabla ya kuingia katika jambo la kumzungumza Al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu na mauaji yaliyofanyika dhidi yake, tunatakiwa tufahamu kwamba dhulma ni kitu kibaya. Katika vitu ambavyo Muislamu mwanadamu anatakiwa ajiepushe navyo ni dhulm. Adh-dhulm, dhulma ni kitu kibaya sana, na ndiyo maana katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesarihi jambo hili Mtume katika yale ambayo au katika zile hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama huzisimulia kwa kuwa anazipokea kutoka kwa Mola wake. Nikisema hivi na kusudia alhadithu alqudsi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ambayo ameyapokea yeye kutoka kwa Mola wake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akimwelekezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni ujumbe huo kwa Waislamu wote na kwa wanadamu wote, pale aliposema: ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma kwenye nafsi yangu au juu ya nafsi yangu, nikaifanya kwamba ni haramu, mimi sitadhulumu, siwezi kudhulumu waja. Kwa hiyo dhulma nimeifanya haramu kwenye nafsi yangu, lakini pia nikaifanya dhulma, waja'altuhu bainakum muharrama, nikaifanya dhulma baina yenu ni yenye kuharamishwa. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu anaipokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni katika yale anayopokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika anayoyapokea kutoka kwa Mola wake. Mola wake tabaraka wa taala anatuambia maneno haya, ambaye ndiye Mola wetu sisi: ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Kwa sababu wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja. Kadhalika waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, kwa nikaijalia dhulma baina yenu ni yenye kuharamishwa, basi msidhulumiane. Hadithi ikaendelea, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, ya ibadi kullukum 'arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Alhadith, والحديث أخرجه الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia akatukumbusha kwenye kitabu chake suala la adh-dhulm, na kwamba watu watalipwa kwa mujibu wa dhulma walizozifanya, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hatawaacha. Akasema katika aya ya 42 ya surat Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafila, wala usidhanie kwamba Allah ni mwenye kughafilika, amma ya'malu dhalimun, kughafilika kwa wanaoyatenda madhalim. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, hakika hapana vingine, anawaakhirisha wao Allah jalla wa ala kwa ajili ya siku ambayo yatakodoka macho katika siku hiyo, yani siku ya Kiyama. Innama yuakhiruhum, hakika hapana vingine, anawaakhirisha wao Allah liyaumin, kwa ajili ya siku ambayo tashkhasu fihi al-absar, Yatakodoka katika siku hiyo macho. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa, wa af'idatuhum hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hali ya kuwa ni wenye kwenda haraka kutoka makaburini, muhti'in, hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa haraka kutoka makaburini, muqni'i ru'usihim, hali ya kuwa ni wenye kunyanyua vichwa vyao juu, vichwa vyao viko juu juu. La yartaddu ilayhim tarfuhum, hayapepesi macho yao. Wa afidatuhum hawa, na nyoyo zao ni tupu, kwa maana hazifahamu kitu kwa sababu ya hofu. Mtu anapokuwa na hofu huwa ile fahamu inampotea, na wao watakuwa hivyo hivyo kwa sababu ya kishindo cha siku ya Kiyama na mzigo wa dhulma walioubeba. Waqad khaba man hamala dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala asema hivyo katika sura Taha. Kwa hakika ameruka patupu, amekula hasara aliyebeba dhulma. Kwa hiyo dhulma ni kitu kibaya sana na kimetajwa kwa ubaya katika Qur'an, na madhalimu hawatapata wa kuwatetea. Wama lidhalimina min ansar, hawana madhalimu watetezi. Na jambo la watu wenye kudhulumu, kuwadhulumu watu damu zao, wenye kuwadhulumu watu heshima zao, wenye kuwadhulumu watu mali zao, jambo hili pamoja na kukemewa kupitia hadithi za Mtume, Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo hili pia wanawachuoni wa Kiislamu huwa wanalitaja kwenye vitabu vyao na wanawataja wale madhalimu na matukio ya kidhulma walioyafanya. Kwa mfano, ukisoma kitabu kama kitabu hiki Albidayatu wan-Nihaya, Albidayatu wan-Nihaya cha al-Imamu Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, katika juzuu ya 11 kwenye ukurasa wa 240 chapa ya Darul Maarifa Beirut, aliyataja matukio ya mwaka 330. Mwaka 330 Hijiria kulitokea matukio mengi mabaya ya kuhuzunisha kabisa, na wakatajwa baadhi ya wale waliofanya matukio haya. Sasa baada ya kuyataja matukio yale, al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akasema, qala Ibn al-Athir, qala Ibn al-Athir, anamnukuu al-Imam Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir. Ibn al-Athir naye pia ni mwanawachuoni wa tarikh, ameandika kitabu kikubwa kabisa cha tarikh chaitwa Al-Kamilu fi Tarikh, Al-Kamilu fi Tarikh. Sasa Ibn Kathir amekuja baadaye. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ni mutaakhir ukilinganisha na Ibn al-Athir. Sasa yeye ananukuu kutoka kwa Ibn al-Athir, anasema wa innama dhakarna hadha liya'lama adh-dhalamatu anna akhbarahum ash-shani'ata tunqalu fi al-kutubi, hakika hapana vingine tumeyataja haya ili wajue madhalimu kwamba zile habari zao mbaya zinanakiliwa, watabqa ba'dahum ala wajhi al-ardi fi al-kutubi, na zinabakia baada yao juu ya mgongo wa ardhi, juu ya uso wa ardhi, zinabakia kwenye vitabu. Liyudhkaru biha, ili watajwe madhalim kwa habari hizo, wayudhammu, na wasemwe vibaya, wayuabu, na watiwe aibu. Dhalika lahum khizyun fi dunya wa amruhum ila Allah, na hiyo ndiyo fedhea yao hapa duniani na jambo lao liko kwa Allah jalla wa ala. La'allahum yatruku dhulma, huenda wao wakaacha dhulma, in lam yatrukuhu lillah, wasipoiacha dhulma kwa ajili ya Allah. Maana mtu akijua kwamba mimi habari zangu zitaandikwa kwenye vitabu kisha watu watazisoma, Na vizazi vijavyo watasoma, watajua ubaya wangu. Basi pengine hilo likampa hofu ya kuacha dhulma. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kitendo kilichofanyika cha kumuua Al-Hussein bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa arda ni kitendo cha dhulma, hakikubaliki. Hakuna Muislamu yoyote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, anamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na risala aliyokuja nayo, akafurahishwa na vitendo vilivyofanyika dhidi ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nukta muhimu twafaa tuijue. Nukta nyingine katika jambo hili ambayo ni muhimu kuijua nukta hiyo ili tuweze kuingia katika maudhui kwa njia zake, ni jambo la taarifa au maalumat, tunaweza kusema ya kihistoria, historia ya Kiislamu ilivyo au historia ya Waislamu ilivyo, na kusudia kwamba historia iliyodhibitiwa na wanawavyoni wa Kiislamu muundo wake ulivyo ni tofauti sana na historia zilizoandikwa na wasiokuwa Waislamu. Na jambo hili ndilo ambalo linawapa sharafu, ni jambo ambalo linawapa sharafu Waislamu dhidi ya wengineo, kwa sababu wamemudu na wameweza kudhibiti mambo yao kuanzia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamedhibitiwa kwa kanuni na taratibu nzuri kabisa. Matukio ya maswahaba na habari zao zimenukuliwa kwa ufundi wa hali ya juu, waliokuja baada ya masahaba, waliokuja baada yao, wakiwemo maimamu wa Kiislamu, yani maulama, kadhalika maumara, viongozi na watawala wa Kiislamu. Habari zao pia zikanukuliwa, zikahifadhiwa kwa utaratibu na mfumo mzuri kabisa, jambo ambalo hulipati kwenye dini nyingine. Huko hakuna utaratibu. Na ndio maana labda kwa mfano wa karibu tu, ndio maana katika nchi zetu sisi linapozungumzwa, hasa katika nchi za Afrika mathalan, linapozungumzwa jambo la kihistoria, wewe ukiitaka historia ya miaka 300 au 500 nyuma ya mahali ulipotoka, mahali ulipo, ukiitaka historia kwa mtiririko unaokubalika hutaipata. Utakutana na qila waqalu. Qila waqalu maana yake porojo, maneno ya kuungaunga na historia za uongo uongo za ambiwa. Inasemekana miaka milioni 200 iliyopita palikuwa na bahari hapa, inasemekana. Basi inasemekana, inasemekana. Nani amesema? La nadri. Uongo uongo tu, maneno ya kuundaunda. Ukitafuta historia ya miaka 200 ndani ya familia yako tu huwezi kuipata, kwamba wewe ni nani, wazalikana vipi, babu wa mababu, mababu 10, 12, Ukifika wanne watano, basi pengine una nafuu kubwa wewe, pengine unaweza kujua babu yangu aliishi hivi, alikuwa vile, akitu fulani fulani, una nafuu kubwa. Lakini wengine ndio basi habari zimeshakatika, yeye ajua mimi ni fulani bin fulani bin fulani, majina matatu yameisha. Historia ya waliokuwa baada ya hapo haipo, ya ukweli hasa iliyothibitishwa kwa njia zinazokubalika haipo. Kwa mfano, labda unaweza kuuliza tu, hii Tanga ni ya nani? Labda historia kama hiyo, Tanga hii ni ya nani? Yaani wenyeji wa kwanza wa hapa. Utasikia habari nyingi nyingi na nyingi za uongo, kila mmoja aeleza kivyake. Yule anakuambia Tanga ya Mzigua, kuna Tanga ya Mbondei, Mdigo anasema Tanga ya Mdigo, Msambaa anasema Tanga ya Msambaa. Basi kila mmoja atasema yake. Inasemekana pale palikuwa na hivi, inasemekana pale palikuwa na hivi. Sasa historia ya Uislamu iko tofauti, haiko hivyo. Wanawachuoni wa Kiislamu wamejitahidi wakadhibiti historia ya matukio mbalimbali yanayohusu maulama, yani kuanzia masahaba na tabi'ina, atba'u tabi'in, maimamu waliokuja na hivyo hivyo na vizazi vilivyokuja baadaye, habari zao zimedhibitiwa. Hivyo hivyo watawala na dola mbalimbali zilizotawala, dola hii, dola hii, dola hii, watawala hawa wa dola hii walikuja hivi na hivi, habari zao zimeelezwa. Historia ya Kiislamu au ya Waislamu iko hivyo, pamoja na kwamba ukilinganisha ufanisi wa kuyahifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni maneno na vitendo na takrirati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufanisi uliotumika katika jambo hili ni mkubwa sana kuliko ufanisi uliomo katika jambo la historia. Limedhibitiwa, lakini si kwa kiwango kama hiki. Katika historia kuna kukatika katika habari kwa sababu ya kukatika katika wapokezi, na mara nyingi habari nyingi zinanukuliwa pia zinanukuliwa bila ya kuwepo na wapokezi. Sasa talibul ilmi anapotaka kulizungumzia jambo lazima awe na manhajia, lazima awe na mfumo thabiti utakaomuongoza kwenye kufikia ukweli juu ya tukio anataka kulizungumza, hasa hasa matukio yatakapokuwa yanagusa heshima za watu, hasa hasa matukio yatakapokuwa yanagusa hukumu ya kisheria, hasa hasa matukio yatakapokuwa yanagusa katika upande wa kujenga hoja. Unatakiwa uwe makini katika kutaja matukio unayoyasimulia hayo kwa watu. Na ndio maana al-Imamu al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika nunia yake, katika an-Nunia, al-Imamu al-Qahtani akasema: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwatu wa khatta kullu banan. La taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwatu, katika baadhi ya nusakh imekuja kataba ar-ruwatu wa khatta kullu banani. Usikubali, usikubali, usikubali katika historia kila ambalo limekusanywa na wapokezi, kwamba kila kilichokusanywa wewe ukakibeba kama kilivyo, usikubaliane na utaratibu huo. Na kila kilichoandikwa tu na vidole ukakichukua tu, usikubali utaratibu huo. Irwi alhadith almuntaqa an ahlihi, ipokee hadithi, ipokee habari iliyochujwa kutoka kwa watu wake, kutoka kwa wapokezi wake. Siyama dhawil ahlami wal asnani, hasa hasa wale wenye akili na wale waliokuwa na umri, yani marika makubwa. Kabli al-Musayyibi wal Ala'i wa Maliki wal Laythi waz-Zuhri au Sufyan.
Kama vile Ibn al-Musayyib, yani Sa'id ibn al-Musayyib, kama vile Al-Ala, kama vile Malik, kama vile Layth ibn Sa'd al-Masri, kama vile Az-Zuhri Muhammad bin Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab Az-Zuhri, kama vile Sufyan al-Thawri, au Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri, au Sufyan ibn Uyaynah al-Hilali. واحفظ رواية جعفر بن محمد فمكانه فيها أجل مكان. Ihifadhi, ilinde riwaya na ilinde mapokezi ya hifadhi mapokezi ya Jaafar ibn Muhammad, Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn ambaye tunamzungumza leo. Ihfadh riwayata Jaafar ibn Muhammad famakanuhu fiha ajallu makani, kwa sababu nafasi yake katika mambo ya upokezi ni nafasi iliyotukufu sana. Wahfadh li ahli albayti wajiba haqqihim wa'rif aliyan ayyama irfani, akaendelea na maelezo yake katika abiati zile. Lakini ametoa muongozo kwa mbali kabisa kwamba wewe usiwe na tabia ya kubeba kila unachokisoma katika vitabu vya historia, usiwe na tabia ya kusimulia kila ulichosimuliwa tuna watu. Kafaa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha kwa mtu kuwa ni kupata dhambi, itamtosha mtu kupata dhambi kwa ile tabia ya yeye kusimulia kila anachokisikia. Sasa hizi historia wakati mwingine zinawagusa watu, iwe ni maulama au zinawagusa al-umara, viongozi au watu wa kawaida, lakini kila mmoja itakiwa ilindwe heshima yake kama anastahiki kulindiwa heshima yake, na kila mmoja awekwe katika daraja yake na nafasi yake. Haitafaa Kiislamu kumkweza mtu na kumnyanyua mtu zaidi ya daraja yake, au kumporomosha mtu ukamweka chini ya daraja yake, haifai, na hiyo itakuwa ni katika dhulma. Sasa kumetokea matukio yametokea zamani sana, zamani, yanawahusu watu, na watu wenyewe wapo katika hao maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum, na wengine si maswahaba lakini wamewadiriki maswahaba, kama Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tutakavyoeleza, tutakapoeleza nafasi ya Al-Husayn na nafasi ya Ahlul Bait, tutakapokuja kueleza tutakuja kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema kwamba huyu Al-Hasan na huyu Al-Husayn ni sayyida shababi ahli aljanna, ni mabwana wakubwa kabisa kwa vijana wa watu watakaoingia peponi. Yale makundi ya vijana watakaoingia peponi ambao walikufa katika ujana wao na wakastahiki kuingia peponi, basi mabwana wakubwa katika kundi hilo watakuwa ni Al-Hasan wal-Husayn. Hapa pana mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuthibitisha kwamba wao ni katika watu wa peponi, lakini pili watakuwa ni mabwana wakubwa kule peponi. Mtu mwingine anaweza kusema, vipi useme kwamba hawa ni mabwana wa vijana wa peponi? Kwani peponi sio wataingia vijana watu wote watakuwa vijana? Naam, ni kweli watu wote wataingia katika pepo wakiwa katika umri wa ujana. Hakuna mzee, wote watapewa ujana. Wanawake watakuwa wanawari, wanawari, hata kama alikufa mzee, lakini ataingia katika janna akiwa ni mwanamwari. Sasa mbona wasema huku kwamba hawa ni vijana wa watu wa peponi na watoto ni vijana, basi watakuwa ni vijana wa wote? La, kuna watu wataingia katika janna kwa wasifu tofauti tofauti. Yani kitu gani huyu atapata sharafu, labda atakuwa huyu katika mabwana waliokuwa wakifunga sana, watapata daraja fulani. Haina maana kwamba siku ile watu wakiingia peponi watakuwa wengine wamefunga kwa yale yaliyotokea kule duniani.
Huyu ataingia katika janna, atakuwa na wasifu fulani na jambo fulani, kwa kuwa labda alikufa shahidi, yule alikuwa kadha, yule alikuwa kadha, basi hivi. Na wengine wataingia katika milango tofauti tofauti ya janna kwa sababu ya yale ambayo wameyatanguliza huko duniani. Kwa na hawa nao, kwa watu waliokufa hali ya kuwa vijana, basi hawa watakuwa ni mabwana kwao. Nisirefushe maelezo haya, maelezo haya yatakuja huko mbeleni, lakini nataka kusema kwamba fulani haina maana kwamba siku ile watu wakiingia peponi watakuwa wengine wamefunga kwa yale yaliyotokea kule duniani. Huyu ataingia katika janna, atakuwa na wasifu fulani na jambo fulani, kwa kuwa labda alikufa shahidi, yule alikuwa kadha, yule alikuwa kadha, basi hivi. Na wengine wataingia katika milango tofauti tofauti ya janna kwa sababu ya yale ambayo wameyatanguliza huko duniani. Kwa na hawa nao, kwa watu waliokufa hali ya kuwa vijana, basi hawa watakuwa ni mabwana kwao. Nisirefushe maelezo haya, maelezo haya yatakuja huko mbeleni, lakini nataka kusema kwamba Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na limetokea jambo kubwa kama hili limemtokea yeye, na watu waliosuhubiana nao baadhi yao walikuwa ni masahaba, pamoja na kwamba wakati ule masahaba tayari walishaanza kupungua, lakini pia kuna watu ambao hawakuwa masahaba, lakini walikuwa na heshima zao, walikuwa katika matukio yale, ima kwa upande huu au upande huu. Sasa ili uyazungumze maneno kwa uadilifu, ni lazima ufanye upembuzi wa kina katika kuzizungumzia habari za tukio hili, na hili ndilo ambalo tutajitahidi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kulifanya katika vikao vyetu, ili tusiingie katika kundi la wale ambao wanazungumza maneno bila ya kuwa na ushahidi, au wale ambao wanapokea habari za porojo wakazisambaza kwa sababu ya mivuto ya kimadhehebu, kwa sababu ya upendeleo wa kifikra na mengineyo kama hayo. Hilo insha Allah tumuomba Allah jalla wa ala atusaidie, atuepushe nalo, atuongoze katika jambo hili kulizungumza kwa usawa wake. Jambo jingine muhimu ambalo tunatakiwa sisi tulizingatie katika jambo la tarikhi, kwa mfano ikija katika historia habari yoyote umeisoma katika vitabu vya historia, pengine haina sanad au ina sanad, kwa maana ina mtiririko wa upokezi, lakini yagusa heshima ya mabwana wakubwa katika maswahaba, watakiwa wewe uipime habari ile kwa mujibu wa Qur'an, uipime habari ile kwa mujibu wa as-Sunna. Labda utajua habari Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kafanya kadha wa kadha wa kadha katika mambo mabaya kabisa. Wewe rejea Qur'ani yasema nini kuhusu hawa, yeye ni katika kundi la Muhajirina au Ansar? Soma habari zao, soma habari zake, au soma habari za Muhajirina na Ansar, ni watu wa aina gani? Alafu habari ile wewe ambayo imekuja haiko sawa, inamtweza huyu, wewe ikatae, usikubali. Au mtu akupa habari kwamba maswahaba, akupa habari akuelezea katika historia kuonyesha maswahaba walikuwa ni watu wenye kugombana kwa maslahi ya dunia, hawapendeleani kheri. Maswahaba walikuwa wana hirsi katika dunia na kuipupia dunia, na wamemzunguka Mtume swalla sallam kwa maslahi ya kidunia. Mathalan, yatajwa habari kama hiyo na imetajwa kwa sanadi yake pale au haina sanadi. Msingi wa kufanya wewe ni kuirejesha habari ile kwenye Qur'an au uirejeshe habari ile katika as-Sunna. Kwa mfano, ushasoma habari kama hiyo ya kupa picha kwamba kuna kikundi katika maswahaba kazi yao wao ni kufuata maslahi, wamefuata uongozi katika jambo la dini, kwa hiyo wanapigania uongozi. Maswahaba wamekusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutaka mali. Wewe isome aya 29 ya suratu Al-Fath, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao wa pamoja na yeye. Wale pamoja naye mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani? Masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale walio pamoja naye ashiddau ala al-kuffar, ni wakali dhidi ya makafiri, kwa maana wana nguvu, wakali, wasusuavu dhidi ya makafiri, hawataki mzaha, hawana mzaha na wao, ni watu wamesimama barabara katika jambo la dini. Lakini ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao. Kwa hiyo hili la kwamba kazi yao kupigana au kazi yao kugombana litafutwa na hili ruhamau bainahum, kwa sababu Qur'ani ishawasifu hivyo, ni wenye kuhurumiana baina yao. Tarahum ruk'a, utawaona wao ni wenye kurukui pamoja, sujada, ni wenye kusujudi kwa pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanazitafuta au hali ya kuwa wanazitafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi. Ala, kumbe hawa kule kumsuhubiana na mtume kote kuwatafuta fadhila na radhi. Qur'ani ndivyo inavyotuambia. Hiyo habari yako inayosema kwamba wamekuja kutafuta ulua katika ardhi na kutafuta madaraka, itupilie mbali, kwa sababu yapingana na Qur'an. Habari yoyote itakayogusa saadat min as-sahaba ikawa iko kinyume na inavyoeleza Qur'an, habari ya tarikhi hiyo usiichukue, itupilie mbali. La taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwatu wa khatta kullu banani, usikubaliane na habari hizo. Habari ikaeleza au aya ikaeleza simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah, huo ni mfano wao umetajwa mpaka kwenye Taurati. Wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo chukua msingi huu, soma tarikhi, pima tarikhi yako kwa msingi huu na misingi ya aya nyinginezo. Maswahaba walikuwa waoga wakikimbia vitani, wamekimbia katika vita vya Uhud. Alhamdulillah, soma Qur'ani, ukisoma surat Al Imran utaona innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'd ma kasabu walaqad afa Allahu anhum, hakika wale ambao walikimbia ile siku ambayo yalikutana makundi mawili, jeshi la Waislamu na jeshi la makafiri, wale waliokimbia wale, hakika si vingine aliyewatelezesha wakateleza mpaka wakafika kukimbia ni sheitani, ndiye aliyowafanya wakimbie wale. Haya, washakimbia, walaqad afa Allahu anhum, lakini hakika na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha wasamehe. Kuna maneno tena hapo, ataruhusiwa tena mtu kusema maswahaba walikuwa woga wamekimbia vitani? Taambiwa hapana, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Mamaliza kabisa aya 155 ya suratu Al Imran. Hapa nataka kusema kwamba ukiisoma tarikhi ikakutatiza, hasa ambayo tarikhi ya watu kama hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikaja habari ambayo si nzuri, wewe habari ile irejeshe kwenye Qur'ani na irejeshe katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapime wale watu kwa mizani ya ile Qur'ani namna ilivyokuja. Ikiwa Qur'ani yazungumza tofauti na inavyosema tarikhi, achana na habari ya tarikhi. Tarikhi ikieleza jambo la kiitikadi ambalo ni tofauti na ilivyo, hatuchukui sisi habari kwenye tarikhi. Na hivyo hivyo wale ambao umethibiti uadilifu wao, Kwa habari mbalimbali zilizopokewa kutoka kwa watu wenye kuaminika, tushathibitishiwa kwamba hawa watu walikuwa ni watu waadilifu wa aina hii. Itakapokuja habari yoyote ikitajwa katika vitabu vya tarikhi iko kinyume na vile, sisi hatutaichukua habari hiyo, tutaiacha, hatutaifanyia kazi. Kwa hiyo nilipenda nikutanabaishe nukta hii ya pili. Nukta ya kwanza, mkikumbuka, nimezungumzia ubaya wa dhulma. Dhulma ni kitu kibaya, na Al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu alidhulumiwa, na sisi twasoma habari hizi kama darasa na ni mazingatio vile vile. Kuna mambo mengi ya kujifunza katika jambo hili la mauaji au kifo cha Al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo nukta hizi mbili nimezitanguliza ili niingie kwenye nukta ya tatu ambayo leo itakuwa tutalifikia mwisho jambo letu hili la majlisi ya kwanza. Nataka majlisi ziwe fupi fupi, sitaki majlisi ndefu. Hussein radhiallahu ta'ala anhu ni sahaba, na kariri tena kusema neno hili. Sisi watu wa madhhabi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, itikadi yetu na imani yetu kwa maswahaba, tuamini kwamba maswahaba wote ni waadilifu. Shikeni neno hilo, maswahaba wote ni waadilifu, na sisi tunaona kwamba ni dini, ni katika jambo la dini na ni katika mambo ya imani kuwapenda maswahaba. Hubuhum dinun wa imanun, kuwapenda wao ni dini na ni imani. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun, na kuwachukia wao ni ukafiri na ni unafiki. Sisi tuamini hivyo. Kwa hiyo twawapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote hawa ni wetu, ila tuamini wanazidiana daraja, wanazidiana kwa daraja. Na Qur'ani ndivyo inavyotuambia, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hawalingani sawa wale ambao walipigania dini ya Allah, walitoa mali zao kabla ya kutekwa na kukombolewa Makka, na wakapigana kuipigania dini kabla Makka haijakombolewa. Kundi hili halilingani sawa na wale waliokuja wakajitolea mali na wakaipigania dini baada ya kukombolewa Makka. Makka ilitekwa au ilikombolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba mwaka wa 8 Hijiria. Kusema kukombolewa kwamba sasa Maka imerudi katika mikono ya Waislamu, yale masanamu yalikuwa yakiabudiwa pale kwenye Alkaaba yalivunjwa, na utawala na uongozi wa washirikina wa Maka ukaporomoka, ikawa sasa Maka ni ya Kiislamu. Ilikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria. Sasa wale waliopigania dini kabla ya mwaka huu wa 8 wakajitolea mali zao na nafsi zao, wakashuhudia matukio mengi kabisa tangu mwaka wa 8 kurudi nyuma mpaka kabla ya hijra. Hawa daraja yao ni kubwa zaidi kuliko wale waliokuja baadaye, waliosilimu siku ile ya kutekwa Makka kama kina Abu Sufyan na wengineo, na waliokuja baadaye na baadaye na baadaye. Hawalingani sawa. Anasema maneno hayo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na kila moja katika haya makundi mawili Allah amewaandalia pepo, amewaahidi pepo, wote wataingia peponi, lakini daraja zao tofauti. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoamini na ndivyo tunavyoitakidi. Kwa hiyo tuitakidi kwamba Hussein ibn Ali ni wetu, ni swahaba wetu, na kumpenda yeye ni dini, kumpenda yeye ni imani.
Kuilinda heshima yake na kuitetea heshima yake ni dini na ni imani. Hilo ndilo ambalo sisi tunaliamini na kuliitakidi. Sasa kuna watu wanalizungumzia tukio hili la kuuawa Hussein na kutugawa. Wanasema kwamba huyu Husaini ni wetu sisi, yani wao wasema sisi ni wafuasi wa Ahlul Bait, Husaini ni wetu sisi, na Husaini ameuliwa na Yazidi, Yazidu bin Muawiya, kiongozi wa Bani Umayya, huyu ni wa Ahli Sunna. Kwa hiyo wanapolizungumza tukio la mauaji ya Hussein, wanataka kuzungumza kana kwamba ni ugomvi uliojiri baina ya Ahli Sunna na Mashia. Mashia wako upande wa Hussein na Ahli Sunna wako upande wa Yazid. Kwa hiyo sisi ni vibaraka wa Bani Umayya na wafuasi wa Yazid, wao ni wafuasi wa Al-Hussein. Wa hadha kadhib, kadhibun wa main, ni uongo kabisa. Historia haiko hivyo. Hussein ni wetu sisi, ahla sunnah wal jamaa. Hussein minna, ni wetu sisi Hussein, na katika sisi ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo hapa hakuna vita kwanza baina ya ahlu sunna na Shia, hakuna vita hivyo katika tukio hili kwamba hawa ahlu sunna hawa Shia, la, hilo halipo. Ni lazima sisi tueleze tukio lilivyokuwa, alafu na msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa katika tukio hili. Ahlu sunna wao wamesimama upande wa nani na wanasemaje? Nani amemuua al-Hussein? Hii ndio darasa yetu sisi. Kwa tutaangalia matukio yanavyokwenda, hili kuna hili kuna hili kuna hili. Kwa hiyo insha Allah katika majlisi ya kesho nataka tumzungumzie ni nani al-Hussein. Huyu Hussein tunamsema hapa ni nani? Wakati ukiruhusu tena tutaongeza ni kina nani Ahlul Bait. Tutasogea kidogo katika nukta hiyo. La, kama wakati hautatosha basi wakina nani Ahlul Bait itakuwa ni nukta nyingine ya majlisi ya tatu. Lakini ugomvi au machafuko yaliyotokea mpaka kuuawa al-Imam au kuuawa al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu shahidan, mpaka kufikia kuuawa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, si ugomvi wa baina Shia hawa wanaojiita Shia na Ahlus Sunna, kwamba kulikuwa kuna kiminyano cha madhehebu hizo mbili, hawa wao huyu na hawa wao huyu, Shia wao Hussein, Ahlus Sunna wao Yazid. Hakuna kitu hicho. Lakini pia tutaangalia Yazidi ibn Muawiya alishiriki vipi katika mauaji ya Al-Hussein. Ameshiriki au hakushiriki? Na kama alishiriki mchango wake ni upi? Yote tutakuja kuyaona hayo insha Allah katika majalisi zetu. Pangeadhiniwa kwanza, falyuadhin almuadhin. Naam, tukirudi kumalizia majlisi yetu ya leo kwa kuwafunulia tu njia tutakayoipita ni kwamba tutakuja kumzungumzia ni nani Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu na ni kina nani Ahlul Bait. Ahlul Bait ni kina nani? Katika nukta hii ya kina nani Ahlul Bait, yani watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pana mambo marefu mengi, lakini mimi sitapenda kuyafungua kwa urefu wake, nitakuja kuyazungumza kwa ufupi kwa kiasi cha kueleweka tu, ili tujue sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na msimamo gani kwa hao Ahlul Bait. Halafu yale tunayoyajua tuyafanyie kazi, lakini pana mijadala mirefu. Haya insha Allah kwa wakati wake mara nyingine tutakuja kuyaeleza kidogo kidogo, kwa sababu lengo ni kueleweshana na wala si kuminyana Au watu kutaka kubishana. Lengo ni kuelimishana kwa hoja na dalili. Lakini pia katika tutakayozungumzia, tutazungumza kuhusiana na suala la mji unaoitwa Al-Kufa. Al-Kufa ambao ni mji sasa hivi uko ndani ya nchi ya Iraq, Iraqi kule Al-Kufa. Tutauzungumzia huu mji na watu wake. Pia tutazungumzia suala la tabia za watu wake kama wanavyoeleza wanawachuoni wakiwemo masahaba na wengineo. Pia tutaeleza wito wao walioelekeza kwa Hussein, namna walivyomuita Al-Hussein bin Ali kwenda katika mji wa Al-Kufa. Tutaelezea safari yake Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, msimamo wa masahaba katika jambo hili la yeye kwenda huko na kuwaitikia watu hawa. Pia vile vile tutazungumzia suala la mapambano yaliyotokea katika uwanja wa Karbala, ni baina ya nani na nani, walitumwa na nani, ilikuwaje. Tutaeleza ya mambo kidogo kidogo yatawaingia biidhnillah. Lakini pia tutakuja kuzungumzia mambo ya kijahilia ambayo yanafanywa hivi sasa na baadhi ya wenye kujinasibu na Hussein, wakidai kwamba wanamhuzunikia Al-Hussein, wakawa wanalia na kuomboleza, wanajipiga vifua, na wengine wakajipiga minyororo, wengine wakajichana kwa visu kwenye migongo au kwenye kifua, kwa madai kwamba wanalia damu ya Hussein. Kadhalika masala ya kuvaa nguo nyeusi au kunyoa vipara kwa sababu ya kumhuzunikia Hussein, na namna baadhi ya ndugu zetu wanavyoghilibiwa humu mitaani wakavishwa mafulana meusi bila ya wao kujua au kwa kujua, lakini kuna maslahi wanayapata pengine labda katika jambo hili, wakidhani wengine kwamba kufanya vile basi watakuwa na wao wamemhuzunikia Al-Hussein. Kwa hiyo haya yote tutaeleza kwa mujibu wa tafiti za kielimu, na tutatoa nafasi ya kuuliza maswali. Swali liwe lako tu, kwa sababu wakati mwingine mimi ninavyopenda, ukija ukiuliza swali, kama swali umelishwa, ukiwa umelishwa swali, mimi nikikuuliza hutaweza kujibu. Wewe uliza kile ambacho kimekutatiza wewe. Wewe umekaa umetatizika, umesikia darsa, mbona kuna hili, wauliza. Si utiwe maneno, nenda kaulize hivi. Ukiuliza nitakuuliza. Lakini ikiwa swali sio lako, ukizungumza utajulikana huyu si lake hili, afu nitakuuliza na mimi. Sasa tusiende kiushabiki. Sisi tuendeni katika mambo yetu kielimu. Tukaeni kwenye vikao vyetu, tuzungumze mambo yetu kielimu, kwa hoja. Mimi nimefikiria hivi, nimesoma mahali fulani, nimeona jambo nasema hivi na hivi. Hapa vipi shekhe, mbona wewe wasema hivi? Je, hili jambo hili lina ushahidi au kuna dalili gani? Mbona kuna hivi? Mambo ya kielimu yanakwenda namna hiyo. Usikubali kubebeshwa maswali ambayo wewe huna uwezo nayo. Huyu anataka kuuliza maswali aje aulize. Misikiti milango imefunguliwa, ataingia mtu, atakaa, atauliza, alhamdulillah. Yale ambayo yanawezekana kujibiwa yatajibiwa, yale ambayo hayawezekani kujibiwa basi itakuwa ndio kikomo cha elimu yetu. Lakini nitahakikisha kwa idhini ya Allah sitazungumza jambo ila lile ambalo nina ushahidi nalo. Basi sitakisema ila ninachokijua, na lile nisilolijua nitaliacha. Mimi nitaishia hapa leo. Kama mmezoea darasa ndefu labda mpaka saa 2:30 3 kasoro, hapana, mimi imeshatosha. Kesho insha Allah tukutane tena hapa katika majlisi ya pili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Nasallu Allah ta'ala yahfadhana wa iyyakum wa yubarika fina wa fikum. Jazakumullahu khairan. Hapana, mimi imeshatosha. Kesho insha Allah tukutane tena hapa katika majlisi ya pili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Nasallu Allah ta'ala yahfadhana wa iyyakum wa yubarika fina wa fikum. Jazakumullahu khairan.